Hello Star Extension Media Pro, nikukaribisha kwenye exclusive interview. Nilikwambia bado tupo kwenye mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, sehemu nyingine ambayo leo tumekutana na msanii bora zaidi ya wale wasanii waliopata tunzo zao ambazo zilifanyika ambapo ni tarehe 5 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2023, ambao walichukua tunzo zao kwenye siku hiyo ya award, ambapo leo tunakutana na msanii bora comedian ambaye anayefanya vizuri, amechukua nafasi mbili, tunzo mbili. Yani nikisema amechukua nafasi mbili na maana unaelewa kuwa amechukua nafasi za tunzo mbili. Amechukua tunzo ya kwanza ambayo ikiwa msanii bora wa comedy Kigamboni nzima. Pia amechukua tunzo ya filamu bora ya comedy Kigamboni nzima. Kwa hiyo leo tutakutana naye ili kuongea naye masuala mawili matatu ili kujua ambapo imekuwaje, ilikuwaje tunzo zote mbili, maana kuna wengine walikosa hata moja. Vipi yeye, kwa nini yeye, nini na nini huko? Basi endelea kuifuata Star Extension Media Pro ili upate vizuri zaidi ambavyo tulivyokuandalia. Mambo, jitambulishe kwanza kabla mimi sijaongea chochote.
Poa. Mimi naitwa Abdalla Mbalami. Jina langu la sanaa naitwa Sharobaro Ndemwa.
Sharobaro Ndemwa.
Of course.
Kwa nini usitumie Abdalla au ndo tunaingia kikomedi zaidi?
Abdalla nahisi kama jina la kitukufu sana hivi. Kwa hiyo lazima uende kichizi chizi kama jinsi tulivyo huku. Ndo mimi.
Ilikuwaje siku ile ya tarehe 5 kwanza, usiku ule kwanza? Ilikuwaje? Ulikuwa unaitegemea au ulitegemeaje na vitu vikaja tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa umetarajia?
Mimi ninachokiamini tuzo inamfuata mshindi. Yaani tuzo haitafutwi. Tuzo inamfuata tu mwenyewe. Kwa hiyo mimi siku zile niliamini kwamba tuzo itamfuata mshindi na wala sio kwamba nimeenda pale nilikuwa na matarajio kwamba nitashinda. Hapana, ni kitu tu ambacho nimeamini kwamba mimi nimefanya kazi nzuri. Basi ndio hivyo, nikategemea chochote kinaweza kutokea kwa sababu ni mashindano.
Je, tunzo zote mbili ulikuwa umetarajia kupata hizi tunzo zote mbili?
Hakutarajia, siwezi kusema kwamba nimetarajia, lakini nilikuwa naamini kwenye kazi zangu. Kwa hiyo kilichotokea sio kwamba ni surprise, hapo pia sio kwamba nilikitegemea sana. Kikubwa ni Mungu tu ndo mwenyewe amepanga.
Kwanza wewe ulivyotoka, kwa sababu unasema kuwa ulitarajia umefanya kazi nzuri, ndio maana nimeuliza, je, hata hii nyingine iliyotoka ulikuwa unaitarajia pia?
Zote ni surprise, yani hakuna tuzo niloitarajia, lakini kwa sababu ya kazi niloifanya ni nzuri, nikasema kama kazi nzuri na wao wanatafuta kitu kizuri, basi mimi nitakuwa mshindi.
Imetengenezwa wapi hizo kazi zako zote mbili na imetengeneza nani, producer gani ambao wewe ambaye amesimama kuhusu hilo?
Yaani hizi nimefanya mwenyewe kwa nguvu zangu, lakini ni washikaji tu ndio walikuwa wamekuja kunishoot kwa sababu niliedit mwenyewe, ila kuna wanangu wamekuja wamenishoot, walipomaliza kushoot mimi nikaedit. Kwa hiyo hivyo tu, sikutumia nguvu nyingi sana kwenye kufanya.
Unategemea kama kunaweza kukaandaliwa awadi nyingine ya Tanzania nzima, unaweza ukaenda ukaparticipate kwa sababu ya kujua kuwa mimi natarajia pia na imani na kitu nilichokifanya?
Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana na naweza nikawa best comedy Tanzania mzima, sio Kigamboni tu. Yeah.
Kuna mwingine labda atakuwa naye aliandaa kazi nzuri lakini hakupata. Je, wewe hilo unaweza ukalizungumziaje?
Yaani mtu amefanya kazi nzuri afu hajapata. Yeah, kazi nzuri ni zote zilizoingia pale kwenye kinyang'anyiro kile cha ushindani, yani finali. Lakini kazi nzuri zinazidiana, kwa hiyo lazima kazi nzuri zaidi ndio itakayochukua tuzo. Kwa hiyo mimi naamini kama mtu amefanya kazi nzuri na hajapata, basi amuombe Mungu tena afanye kazi nzuri zaidi mwakani, na mimi atapata kwa uwezo wa Allah.
Ushapata chance ya kushirikishwa kwenye tamthilia mbalimbali hizi ambazo zinazopita?
Hapana, tamthilia bado.
Unaitamani au ndio kwanza utaki, unabaki kwanza na vya kwako mwenyewe?
Mimi naamini ni kheri ikitokea ndio kitu tunachokitafuta, kwa sababu kazi zetu sisi ni sanaa na tamthilia inakupa movement wa kuonekana watu wengi sana. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa kitu kama hicho. Kwa hiyo ninatamani na ikitokea tutaongea.
Na je, ukapata saizi mtu akasema, je, ushawahi kupata zile contacts zingine za nje ya nchi, aidha mkoani kwenda kuperform?
Na hizo hapana bado. Kwa sababu mimi unajua, mimi ukiacha uigizaji pia mimi ni cameraman nafanya. Kwa hiyo kuna wakati mara nyingi sana nipo kwenye ukameramani. Kwa hiyo kwenye kuigiza huku nafanyaga tu afu naacha, nafanya naacha. Kwa hiyo baada ya hizi tuzo nilizozipata, naamini lazima kazi zitaendelea kwa sababu naamini kuna watu wengi wananihitaji nifanye, wanione. Hicho ndio kitu ninachokitaka.
Kwa hiyo ulikuwa kipindi kile ulikuwa hujitoi sana, ila baada ya hapa una imani utajitoa sana, utafanya vitu vizuri.
Yeah, haikuwa kama ninavyofanya kwenye ukameramani hivi, haikuwa hivyo. Ila nilikuwa nafanya kidogo afu naacha, nafanya kidogo naacha. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Na basi unaweza ukatoa shukrani zako kwa watu ambao labda kwa waandaaji, unaweza ukawaambia nini ambao wanaoandaa na waendelee kuandaa na mwakani pia?
Mimi niseme tunashukuru sana viongozi wote wa TDFA Kigamboni, mmetuheshimisha na sasa hivi tunaheshimika kweli, tunaona kabisa tunaheshimika. Kwa hiyo Allah awajalie nyinyi na wote wanaokuwa nyuma yenu, inshallah mtimize lengo lenu mnalolihitaji Kigamboni, ifike pale tunapopataka. Yeah.
Toa neno la mwisho kwa wasikilizaji wako.
Mimi niseme tuendelee kusapotiana, na ukitaka kunifahamu mimi uwezo wangu unaingia kwenye kurasa za kijamii, unaingia TikTok pale, unaandika Ndemwa alafu unaandika 7 tu. Ukishakiona ninachokifanya ndio utasema kwa nini nimepata hii tuzo. Asante.
Asante, nashukuru.
Asante pia.
Sasa unaitwa?
Naitwa Sharobaro Ndemwa, lakini kule TikTok kule unaandika Ndemwa alafu unaandika namba 7. Unakuwa umetisha.
Asante.
Asante pia.
Naam, tulikuwa na Sharobaro Ndemwa ambaye ameongea na ni mshindi wa tuzo mbili ambazo alizipata hiyo tarehe 5 ya mwezi wa 8 kutokana ambapo aligombea vitengeji tofauti tofauti, lakini hii ambayo ni ya kuwa comedian bora Kigamboni nzima na filamu yake bora ya comedian Kigamboni nzima ilifanya vizuri na tuzo hizo amezipata yeye. Umemsikiliza ambapo alikuwa hana matarajio, lakini imekuja kama surprise kwake, lakini alitegemea kwa sababu na ugumu aiza ukubwa wa kazi aliyoifanya. Na sisi Star Extension Media Pro ndio jukumu letu kama hili tumeshalitimiza hapa. Tumekuja tumefanya naye exclusive interview ili kujua kazi zake zinaendeleaje na matarajio yake. Amesema kuwa baada ya hapa anataka kujifocus sana na kazi. Kipindi hiko alikuwa hawezi kwa sababu labda alikuwa sijui nini, lakini kwa sasa hivi baada ya tukio hizi zilizofanyika basi anataka kujifocus na kazi zake. Endelea kuifuatilia Star Extension Media Pro, utaendelea kupata mengi zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu ni Star Extension Media Pro.
Naitwa Abdalla Mbalami. Mimi ni mshindi wa tuzo la filamu fupi ucheshi pia na Best Comedy Kigamboni Awards. Niwaombe sana tuitazame na tuifuatilie Star Extension Media, na bila kusahau tu subscribe, tu like na tu share. Asante.